Kilo 1 huyo. Ni njiwa wa urembo. Afiki kilo? Anafika kilo 1 bado mdogo. Dume ndo linafika kilo 1 ili jike. Kwa anaitwa French. Wanatoka Ufaransa. Ufaransa ndo wapenda sana hizi pets kama njiwa kama hao, wanaweka kwenye magadeni yao. Kama ulishabahatika kwenda Ufaransa ukipita kwenye zile roundabout zao utaona kuna kuga na njiwa.
Kwa hiyo ndio njiwa ghali kuliko wote.
Anaitwa French.
Ambao anauza shilingi ngapi?
Njiwa pea ni 1,200,000. Njiwa wanauzwa kwa pea.
Pea moja.
Kwa maana ya jike na dume. 1,200,000.
Na wanaliwa kama kawaida.
Ukiamua kula 1,200,000 unakula tu. Si unamchinja tu unamla. Kwa hiyo hao ni French.
Nimependa jibu lako. Ukiamua kula hela yako,
Si unamchinja unaila hiyo 1,200,000.
sahi basi.
Inaitwa anasa hiyo.
Anaitwa anasa. Uharibifu wa hela. Okay.
Yeah.
Kuna swali nataka nikuulize la kwa test ya nyama za kuku wote hawa. Yaani ikoje yani kwamba utatofautishaje test zao?
Unajua silki nyama yake ni nyeusi. Mimi kuna siku nilikula mara moja. Ni kwamba niliona ni nyama inakuwa kama mkate mkate fulani hivi. Na ukila unapata kiu sana. Pata kiu sana ukila nyama ya silki. Yaani inaleta kiu sana yani. Ndio nimeona tofauti nyama ya silki na hao wengine.
Kwa hiyo nyumbani familia mzima mlimla huyo?
Sababu ni nyeusi.
Au alikataa?
Tulikula tu washikaji.
Washikaji.
Hatukula familia.
Oh. Kwa nini?
Tuliamua kumtest tu, tuliamua kuharibu 300,000 yetu kwa kujua ladha tukachinja.
Kufanya anasa tu.
Tukala tu washikaji kama watatu, lakini tuliona tulimchemsha.
Mlimchemsha mlimkanga?
Tulimpika mchemsho na viazi na nini.
Lakini msosi ulikuwaje?
Msosi wake ulikuwa fresh. Tulitaka tujue. Hata picha yake nafikiri nitakuwa ninayo hiyo ilivyo. Sasa tulimpiga tukampiga, nitakuonyesha.
Utanitumia hizo picha. Asante.